Nayo serikali imekanusha madai ya ongezeko la ada ya shule za bweni kwa shule za sekondari ya juu kuanzia Januari mwaka ujao. Akizungumza mjini Machakos, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alikanusha ripoti iliyotolewa mapema wiki hii kuhusu suala hilo, akisisitiza hakuna taarifa mpya iliyotolewa kubadilisha ada inayotozwa katika shule za umma.
The approved rates of capitation remain in place. Kenya shilling 1,420 per learner per year in primary school, 15,042 per learner per year in junior school, and 22,244 per learner per year in senior school. This is an appropriate opportunity for me to clarify, ladies and gentlemen, that the government has not revised any fees payable by learners at any level of basic education. The approved boarding fees remains as has always been since 2015. Reports therefore appearing in sections of the media to the contrary are incorrect.